Na katika hadithi nyingine imekuja Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, imetaja Imam Tirmidhi, la tuudhi imra'atun zawjaha, asimuudhi mwanamke mumewe, asimuudhi aina yoyote ya maudhi, fi dunia, katika dunia. La tuudhi imra'atun zawjaha, hamuudhi mwanamke mumewe katika dunia. Tafsiri, hamuudhi, illa qalat zawjatuhu min al-hur al-ain, isipokuwa anasema miongoni mwa wake zake katika mahurulaini, wanawake ambao hurul ain, wazuri wenye macho makubwa. Mwanamke hapa duniani akimuudhi mumewe, anasema mmoja katika wanawake wa peponi, ikiwa mtu yule ameandikiwa ni mtu wa peponi, katika mahurulaini mmoja wapo anasema la tuudhihi qatalakillah, usimuudhi huyo mumewe, Allah akulaani wewe. Fa innama huwa indaka dakhilun, hakika si vingine huyo mume indaki, kwako wewe ni dakhilu, ni mgeni wako huyo, atateremkia kwako huyo siku ya Kiyama. Yushiku an yufarikaki ilaina, huogopewa anaweza akakuacha wewe akaja kwetu ukamkosa huyo. Wewe si waona kwamba mshupavu hapa duniani watu wa maneno ya kejeli, utamkosa huyo. Haya, wanawake washaambiwa mara ngapi? Kama wanaume na wao ni watu wa kheri, wameambiwa mara ngapi maneno hayo? Na uenda na unajiaminisha nini wewe na kumkosa mume huyo? Uende ukamkosa kweli. Kwa hiyo wanawake wawe makini na wanaume na waume zao. Fa innama huwa jannatuka wa naruk, kama alivyomwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam mmoja katika wanawake kwamba huyo mumeo ni pepo yako na moto wako, huende ikawa ni pepo na huende ikawa ni moto.